Ikishafika dakika 70 unaona watu wameshikilia moyo, mpira uishe hapo kama Yanga anaongoza. Umeelewa? Lakini Yanga hii mashabiki nimeanza kusikia wanalalamika dakika 90 ni ndogo. Wanataka dakika 120. Angalau 130, 150 kutokana na performance Yanga anayoitoa. Kiukweli niwapongeze, ni usajili mzuri. Brother, mpira ushatoka kwenye maneno. Mpira ni uwekezaji. Huwezi kuwa na mshambuliaji kama Dumbia ukampamba wewe Victor Osimhen. Sio tunaelewana. Unatuona kama vile mashabiki sisi ni wajinga. Hebu niambie, Simba tungekuwa tuna Albert Kangwanda, tungekuwa tuna Peter Shalulile, tungekuwa tuna Zakwani, tungekuwa tuna Shedrack Boka, ingekuwaje maneno yetu? Lakini unaona Yanga mpira unaongea. Sio midomo tena. Yanga sasa hivi haongei kwa midomo, miguu ndio inazungumza kwenye pitch. Bonge moja la performance, top top performance.
Sasa ni nini ambacho kinawafelisha nyinyi katika usajili kila msimu?
Usajili hapo hapo ndio tunapofelia. Utafeli wapi? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa. Inabidi wapatikane wafia timu kama Yanga walichokifanya. Yanga even engineer ni rais wa timu, lakini engineer ni mfia timu. Anafanya kazi nzuri sana kiukweli. Mimi namkubali. Usajili anaofanya ndio unaleta haya matunda. Simba tunakwama kwenye usajili. Asikwambie mtu brother, kama marefa wangenyoka hivi msimu mmoja Simba tukashika nafasi ya 8. Dumbi hutomuona Simba, Kaleso Malago hutomuona Simba, hutoona wachezaji wa kawaida kama marefa wakiacha ubaya ubwela.
Kwa hiyo mnatakiwa msishike nafasi ya pili, mshuke chini kidogo.
Yaani tukishika nafasi ya 7 Simba, Dumbi humuoni.
Tuchague man of the match mchezo.
Man of the match wa leo unaandika majina manne, unarusha juu, alafu unachagua atakalotokea ndio. Hata hao waliomchagua Albert Kangwanda wamemwandika Shedrack Boka, wamemwandika Yao Kouassi, wamemwandika Maxi Mpia Nzengeli, wameandika na Albert Kangwanda, wakafanya hivi, wakarusha juu, kwa sababu Yanga ukipoint mtu mmoja unapata lawama. Kila mchezaji amecheza kwenye kiwango kizuri sana.
Kwa hiyo jezi hii ambayo imeivaa nyuma umemwandika Dumbi au?
Alimwandika Shashaman.
Ndio ile ile.
Shalulile ya.
Tunataka uthibitisho. Mimi nataka uthibitisho.
Shalulile, top scorer wa ligi.
Bwana, sasa nanili una Young Africans anaelekea katika mashindano ya kimataifa dhidi ya Gaborone United. Unaiona Yanga ikiwa inaenda kufanya nini kwenye mashindano?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mechi ya mwisho ya ligi unaocheza ndio inakupa ramani ya huko unakoenda. Unaenda ukiwa na mudi gani? Unaenda kupambana ukiweje? Da Young Africans performance aliyoonyesha leo inaonyesha anakoenda kule ametuma salamu. Huyu aliyefungwa JKT blaza. JKT ni miongoni mwa timu zenye safu bora ya ushambuliaji Tanzania. Mia sita yangu. Si unanielewa vizuri? Unavyotaja timu zenye safu bora ya ushambuliaji Tanzania, utaanza Yanga, itafuata Singida, ya tatu JKT, ya nne TRA, ya tano Azam, ya sita Simba.
Kwamba Simba anashika nafasi ya sita.
Sasa kumbe we kila mechi ya malalamiko. Yaani mechi ya Simba ikichezwa ikiisha, Simba tunalalamika. Tunamlalamikia Dumbia. Timu pinzani anamlalamikia refa. Haya, unakuja msemaji analalamikia refa. Malalamiko mwanzo mwisho. Lakini Yanga unaona unafungwa mpinzani, unatoka umelizika. Kwa sababu ukisema ulalamike goli la kwanza kuna la pili, ukilalamikia la pili kuna la tatu, ukilalamikia la tatu kuna la nne, utalalamikia goli
Kwamba haiwezekani ukawa umefungwa yote hayo kwa dhuluma.
Huwezi kudhulumiwa goli 4. Aziz Ki wasemaje? Ni change jezi. Aziz Ki anaambia change jezi.
Aziz Ki anamwambia uchange jezi.
Change jezi.
Sasa hajui kwamba wewe ni shabiki wa Simba.
Of course anajua. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kitu kimoja. Aina ya usajili wanaofanya Yanga umewalipa. Tutaonea wivu bure tu.
Na timu yako nayo inaelekea kwenye nanili preliminary stage pale, vipi hapo?
Simba sio preliminary. Simba ni group stage. Huko hizo level tushatokaga. Preliminary round hiyo level tulishatoka Simba. Preliminary round ni level ya karibu sana.
Kwa hiyo mnaenda kupita na kuingia group stage.
Group stage chapo tu. Simba group stage ni sehemu ya maisha yetu. Lakini hapo group stage ndo wa mwisho kwenye kundi. Sasa nakwambia Simba ya Dumbi hii, Kalaso Malahwa. Namba 8 Ibrahim Jaba. Mkia makundi.
Amtoboi tena msimu.
Golikipa Kasari au yule nani? Haiwezekani. Hussein Abeli. Simba ya mwisho.
Kwa hiyo huioni kabisa mkienda kutoboa.
Lakini hatua ya awali tunavuka. Sina mashaka na Simba. Hizi preliminary round. Lakini olo ni olo, tukirudi mchezo wa leo Yanga bingwa.
Asante sana.
Pamoja.